Chakule.
Ndiyo mkuu.
Nimekuita hapa.
Ndiyo mkuu.
Nilikupa kazi.
Ndiyo mkuu.
Naona kimya mpaka sasa hivi.
Mkuu, kazi yako naikamilisha, sio muda mrefu. Baada siku mbili tu itakuwa ishakamilika.
Sawa. Kwa makini sana.
Sawa mkuu.
Na kazi uifanye kwa haraka.
Sawa mkuu.
Amekucha, amekucha. Makucha yake. Wa Akram. Akram. Nemtoka nje huku. Kaka tu ndani tu hapa, sio mjini hapa. Nakuja tukalime. Mshazoea kulalala. Sawa, wafu 10 sitaki watu wanalala. Ukiamka asubuhi nashika jembe naenda kulima. Sasa sikia, leo mimi tena naenda shambani. Mwanaume nikalime mimi peke yangu. Sasa sikia. Mwanaume anaenda kulima, maana yeye kazi ya kulima imekushinda. Sasa unaona mkao, kusanya tena upike ugali. Nikirudi inabidi nikute ugali.
Hivi Suya, kwa nini umekuwa kila siku mtu wa kulalamika?
Mimi silalamiki, yaani nakuelekeza jinsi maisha yanavyoenda kijijini. Tofautisha kijijini na mjini, sawa? Hapa tupo kijijini. Sio muda wa kulala. Unalala unaenda shambani. Sasa unalala unapitiliza hadi unasahau kaza kulima.
Sawa, nimekuelewa.
Eh, ndio fanya ulivyokuelekeza.
Jirani.
Ah, jirani.
Vipi?
Za asubuhi.
Salama, vipi hali?
Ah, safi kabisa. Na umependeza pendeza asubuhi asubuhi.
Kuna kupendeza kijijini?
Ah, unapendeza ukijipaka mafuta mgando, ukipigwa na jua unang'aa kabisa yani.
Wewe tena maneno mengi.
Eh, mimi nikuta kwa naenda shamba bana.
Ah, mimi nilikuwa na shida na Ikram.
Huyu? Ah, huyu leo yupo, leo aendi shamba huyu.
Ah.
Jirani? Mimi niende bana shambani.
Haya poa.
Haya. Kweli jirani?
Haya. Ikram, mimi nilikuwa na shida na wewe. Nimekaa nyumbani nikaona hata sielewi elewi, nikaona nije nikuone mara moja angalau.
Nashukuru umekuja kwa sababu nilikuwa natafuta muda mzuri wa kuongea na wewe.
Mambo gani hilo?
Hivi kwa nini ni mshirikina? Unaweza kunijibu swali langu?
Nitakujibu. Ikram, ushirikina ni kitu ambacho kipo kwenye familia yetu. Yaani sio familia tu, hadi koo yetu, yani koo mzima, toka enzi za mababu na mabibi mpaka sasa hivi na sisi watoto mpaka wajukuu tuko hivyo. Kwao ni kitu ambacho tuko nacho toka enzi na enzi.
Ni sawa, lakini mimi napata hofu. Na hofu ninayoipata itakuwaje kwenye familia yangu ambayo naweza kuijenga mimi na wewe? Na hata wenyewe nao watakuwa washirikina kama mlivyo nyinyi. Na umeshaniambia kwamba ukoo wenu wote, familia yenu wote ni washirikina. Napata hofu na familia yangu itakuja kuharibika kama ilivyo ya kwenu.
Sikiliza nikwambie, wewe ndo kampani yangu. Sina mtu yoyote ambaye anaweza kusaidiana na mimi kwenye hii hali ambayo naipitia. Wewe peke yako. Naomba tuwe pamoja. Usichukie kutokana na hii hali nilokuwa nayo. Ila naamini tukiwa pamoja unaweza ukanisaidia nikaondokana na hii hali. Sio kwamba mimi naipenda.
Ni sawa, lakini hii hali nitaendelea kuipitia mpaka lini? Na wewe hii hali utapitia mpaka lini? Hivi unafikiri mimi napenda wewe uwe hivyo au unapenda mimi nipate mateso kama unavyoyapata wewe? Kwa sababu mateso unayopata wewe ndio wewe unanisababishia mimi. Na mimi sijui mzizi wake ni upi. Kila siku nimekuwa ni mtu wa kupata shida kwa sababu gani?
Leo limetokea hili, kesho limetokea hili.
Ikram, huwezi amini, najutia ile mateso makali nilokupa. Yaani najutia, najuta kwa nini nilikupa mateso makali kama yale.
Sawa, hamna shida. Nimekubaliana na kila kitu. Kwa sababu wewe ndio unavyohitaji. Wewe ndio unataka hii hali iendelee kunitokea mimi. Sawa, nimekubali, hakuna shida. Mimi nitabeba mzigo wote. Mzigo wote ambao unahitaji mimi ni ubebe, nitaubeba. Nimekubali.
Penzi limeenda kombo, limedondokea kwa kinyamba zongo. Giza linanitandia totolo, mchana saa 4 kasorobo. Hadharani unanitokea, haya mapenzi unanionea. Amwenzenu mi nimeangukia kubaya.
Vipi?
Kile kifu kimegeuka mtu, mara panya buku mara chatu, ukanitokea mara tatu.
Niambie.
Usiku nikilala waninyonga mie.
Safi.
Penzi la mchawi, penzi
Mbona uko hivi?
Hapo tabia si nilishakukataza tayari.
la mchawi, penzi la mchawi linaniweka matatani.
Nisamee bwana.
Unajua nilipokuwa nimekaa hapa, unajua nilikuwa nawaza nini?
La mchawi, penzi la mchawi, penzi la
Sijui, ndio maana nikakwambia nisamee.
Ila nashukuru kwa kuwa nimepata wasaa mwingine mzuri wa kuongea na wewe.
mchawi linaniweka matatani.
Kikubwa nilichokuwa nataka nikwambie kwamba wewe ni mwanamke ambaye nimetokea kukupenda sana katika hichi kijiji.
Maana ulinipa pressure mpaka nilikuwa nahisi kufa kufa. Nilikuwa najua sijui kitu gani iko, kumbe Ikram, hata mimi pia nakupenda. Tena nakupenda zaidi yako.
Penzi limeenda kombo, limedondokea kwa kinyamba zongo.
Nashukuru kusikia hivyo. Hata hivyo
Giza linanitandia totolo, mchana saa 4 kasorobo.
mpaka sasa hivi kwa mitihani ambayo nimeipitia, ni mwanaume wachache sana angeweza kuvumilia.
Hadharani unanitokea, haya mapenzi unanionea.
Ikram, nikwambie tu kitu kimoja.
Amwenzenu mi nimeangukia kubaya.
Yaani toka ile siku nilipokutana na wewe nikaanza kukupa mitihani ile, naijutia ile siku, naijutia kila siku ziendapo kwa Mungu.
Kile kifu kimegeuka mtu, mara panya buku mara chatu, ukanitokea mara tatu.
Nalaani kwa nini nikufanyie vile. Nisamee, ndio maana kila siku nakuomba msamaha juu ya swala hili.
Usiku nikilala waninyonga mie.
Nisamee mpenzi wangu, haiwezi kujirudia tena.
Penzi la mchawi, penzi la mchawi, penzi la mchawi linaniweka matatani.
Sawa, mimi nimeshakusamehe tayari kwa vyote ambavyo ulivyokuwa umevifanya. Ila mimi nilikuwa natamani tungejenga familia iliyo bora, mimi na wewe.
Penzi la mchawi, penzi la mchawi, penzi la mchawi linaniweka matatani.
Sawa, lakini mimi nilikuwa na wazo moja. Unajua hapa kijijini maisha ya kusema tuishi tu hivi, yaani sio mazuri hata kwa wazazi wetu pia inakuwa sio. Ukiangalia si wote tushakuwa watu wazima sasa hivi, inabidi ifike sehemu hata tufunge ndoa kuliko na maisha ambayo tunayaishi.
Swala la ndoa ni zuri, lakini hicho kitu kinahitaji muda kwanza. Hatuwezi tukakurupuka tu tukafunga ndoa wakati kuna njia ambazo tunaweza tukazifuata kile kitu tukakifanya kwa urahisi na kila mtu akabariki.
Sawa, mimi nakubaliana na wewe, tutaendelea kuvumilia, ila tusivumilie muda mrefu sana. Mimi siwezi kukaa mbali na wewe, si unajua siwezi kukaa mbali na wewe kwa muda mrefu.
Nakuelewa sana unachokimaanisha, lakini pia mimi naomba nikupe sifa ambazo si ajabu hamna mwanaume yoyote hapa alishaikupa katika kijiji hiki. Wewe ni mwanamke ambaye upo tofauti na wanawake wengine, na siku zote mwanaume anapomsifia mwanamke, mwanamke huwa anaona ni hali ya kawaida. Halichukulii jambo kwa upana, kwa sababu anajua kabisa kuna kitu anachokihitaji kutoka kwenye mwili wake na kisha kipata anaondoka.
Ila mimi sitaki iwe hivyo. Kuna jambo ambalo nalihitaji kutoka kwako. Nahitaji kujenga familia na wewe.
Limeenda kombo, limedondokea kwa kinyamba zongo, giza linanitandia
Na najikuta tunazidi kukupenda, sijui kwa nini.
Ikram, mimi nimekuelewa na nimeelewa kila kitu unachoongea, ila na mimi pia
totolo, mchana saa nne kasorobo, hadharani unanitokea, haya mapenzi unanionea, mwenzenu mi nimeangukia kubaya, kile kifo kimegeuka mtu, mara panya buku mara chatu, ukanitokea mara tatu, usiku nikilala waninyonga mie.
nashukuru kupata mwanaume bora kama wewe. Unajua pia na wewe ni mwanaume wa pekee. Ni wanaume wachache ambao wanaweza kumvumilia mwanamke tu kukaa tu kwa muda mrefu kwenye mahusiano bila kushare chochote. Unajua kuna wanaume sasa hivi wengi washazoea, mimi siwezi kukuoa bila kufanya hivi, oh, mimi siwezi kukuoa bila kufanya hivi. Kwa hiyo pia nashukuru kwa
Penzi la mchawi, penzi la mchawi, penzi la mchawi linaniweka
jinsi ulivyonionyesha kunivumilia. Naamini pia na wewe ni mwanaume wa pekee kwangu.
Mimi naelewa unachokimaanisha.
matatani. Penzi la mchawi, penzi la mchawi, penzi la mchawi linaniweka matatani.
Na pia mimi najali maneno unayoniambia kwa sababu mimi najua yana umuhimu kwa upande wako hata kwa upande wangu pia. Na vipi, unaonaje mandhari ambayo niliyopo ni pazuri eh?
Yaani nisahau hilo. Yaani hii ni sehemu nzuri sana. Yaani panavutia. Yaani tukikaa hivi, yaani kila mtu kwa hisia zake zinakuja tofauti tofauti, tunakuwa na hisia nzuri, tunawaza tu mawazo mazuri mazuri mazuri. Tukikaa sehemu kama hii. Au unaonaje?
Sio mbaya.
Penzi limeenda kombo, limedondokea kwa kinyamba zongo, giza linanitandia totolo, mchana saa nne kasorobo, hadharani
Maisha kijijini raha.
Maisha ya kijijini la.
unanitokea, haya mapenzi unanionea, mwenzenu mi nimeangukia
Yaani hapa ingekuwa mjini, hapa tulipokaa tungelipia.
Hiyo kazi. Yaani kukaa tu sehemu hivi mnalipia.
kubaya, kile kifo kimegeuka mtu, mara panya buku mara chatu, ukanitokea mara
Mjini napapenda, hata kijijini napapenda pia. Tatizo la kijijini kinachonishinda mimi kulima, hiyo ndo tatizo.
Sasa huo uvivu.
tatu, usiku nikilala waninyonga mie.
Yaani ukiona mtu anachukia kukaa kijijini, hiyo ni dalili ya uvivu. Sasa wewe uko na mimi, nakufundisha kulima wewe mpaka utafurahia.
Penzi la mchawi, penzi
Kweli?
Eh.
la mchawi, penzi la mchawi linaniweka matatani.
Ah bana. Ila mimi ngoja nikuache kwa sababu kuna kazi nataka nikamalizie nyumbani.
Mimi sitamani hata uondoke.
Penzi la mchawi,
Natamani tu nibaki na wewe.
Siku nyingine, sawa?
penzi la mchawi,
Haya.
Ngoja mimi nikuache basi.
penzi la mchawi linaniweka
Haya.
Sawa.
matatani.
Sawa.
Sawa.
Nilikuagiza nini na unafanya nini? Nilikuagiza nini na unafanya nini?
Naomba unisamehe mkuu.
Ina maana umenigeuka. Ina maana umenigeuka.
Naomba unisamehe mkuu.
Umevunja masharti. Umevunja masharti.
Hamna.
Sasa utajuta. Sasa utajuta.
Njakule, Njakule. Eh? Njakule. Wewe.
Penzi limeenda kombo, limedondokea kwa kinyamba zongo, giza linanitandia totolo, mchana saa nne kasorobo, hadharani unanitokea, haya mapenzi unanionea, mwenzenu mi nimeangukia kubaya, kile kifo kimegeuka mtu, mara panya buku mara chatu, ukanitokea mara tatu, usiku nikilala waninyonga
Mtaalamu, hali ya mgonjwa inazidi kuwa mbaya sana.
Sasa unanisaidiaje?
mie.
Hapa cha kufanya twende kwa mtaalamu.
La mchawi, penzi la mchawi, penzi la mchawi linaniweka matatani.
Sawa, haina shida, lakini ujue nakutegemea kwa kila kitu kwa sababu mwenzangu ni mwenyeji katika kijiji hichi. Mimi sina wenyeji wowote.
Penzi la mchawi, penzi la mchawi, penzi la mchawi linaniweka matatani.
Mtaalamu, nyanyue, ondoka. Mpeleke kwa mtaalamu.
Sokolo sokolo bwinye. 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 Ai! Mgonjwa wenu amepigwa jini. Ametupiwa jini zito sana. Amepigwa jini kali sana. Naliona jini, amepigwa jini zito. Linatembea kwenye mwili wake jini naliona. Ili hapa ili. Ili ukweli. Ili hapa ili. Ili ukweli. Ili hapa ili. Njoo, njoo, njoo uone. Ili hapa ili. Ili ukweli. Ili hapa ili. Njoo, njoo, njoo ulione. Ili hapa ili.
Mganga.
Ili ukweli.
Tunakuomba tusaidie mganga. Tunakuomba tusaidie.
Nitawasaidia. Hapa mmefika kwa mganga Mwakatobe. Huyu atapona. Mimi ndo mganga Mwakatobe. Natafuna mkaa na jambagiza totolo. Atapona tu. Lakini huyu sio wa kupona leo wala kesho. Inabidi alazwe.
Mganga, kwa nini ni jini gani hilo?
Jini linalomsumbua hapa ni jini panyarodi. Linatembea kwenye mwili wake jini panyarodi. Huyu ni jini panyarodi, namuona anazurura kwenye mwili wake. Ili hapa ili. Ili ukweli. Ili hapa ili. Ili ukweli. Au niliite mlione. Jini panyarodi njoo. Njoo.
Usiliite mganga, usiliite.
Njoo wakuone. Sawa. Msijali, atapona.
Mganga analazwa hadi lini?
Mpaka atakapopona. Kila kitu kitakuwa sawa, msiogope.
Mganga, nakuomba tusaidie sana mganga, nakuomba sana mganga.
Msijali, jini kali sana ili ametupiwa. Naliona kabisa. Ili hapa ili. Ili ukweli. Ili hapa ili. Ili ukweli. Ili hapa ili. Hii jamani, njoo, njoo, njoo muone. Hilo hapo hilo linacheza tumboni, linapigana na minyoo. Ili ukweli. Hilo hapo hilo limehama kwenye mabega.
Mganga, Mimi sijali atakaa muda gani mgonjwa wangu, lakini unachohitaji apone tu.
Ndio. Sawa, usijali. Mimi ndo mganga Mwakatobe. Natibu kwa kutumia upupu. Atapona tu. Nendeni muache. Nendeni kwa amani.
Tuondoke.
Nendeni, mgonjwa huyu analazwa, mwacheni. Hapa ni amani, baridi barafu. Msiogope. Jini panyarodi. Jini panyarodi. Jini panyarodi. Utatoka tu jini, utatoka. Ina maana hujasikia milio, hujasikia milio. Jini panyarodi, hujasikia milio. Mama, hujasikia milio, hujasikia milio, hujasikia milio. Ah, hujasikia milio. Ah, unajifanya mbishi, utatoka tu, utatoka. Aidama, aidama yo yo yo, aidama, aidama yo yo yo, aidama, aidama yo yo yo, aidama. Majini yakija, aidama yatoe uchawi, aidama, aidama yo yo yo, Aidama, aidama yo yo yo, aidama. Wakulu, nawaita wakulu, mje mumtoe uchawi huyu binti. Na vitu vyote alivyotupiwa vitoke, awe mweupe kama unga wa sembe. Wakulu. We. Binti, amka. Nyosha mikono nikupe nguvu. Wakulu, mpeni nguvu huyu binti. Mpeni nguvu wakulu. Simama binti, simama. Uko ngangali, uko kamiligado. Ai, simamaka, simamaka, luka luka luka, simamaka, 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 luka luka luka, simamaka. Ah, safi sana binti. Ka keti binti. Safi binti, safi sana. Umepona sasa hivi na uchawi umekutoka.
Kweli mganga?
Ndiyo.
Asante. Asante sana mganga.
Keti hapa tuongee. Sasa hivi wewe ni buheri wa afya, mzima wa afya. Nimekutoa na uchawi uliorisishwa na mabibi zenu na mababu zenu. Mtoto mdogo mshirikina, mwanga mkubwa kigagula wewe. Uso umekupayama kwa ajili ya kufukiza udi na ubani, mwanga wewe. Na nimekutoa uchawi. Sasa hivi una uchawi wowote mweupe.
Nashukuru sana mganga, maana hakuna jambo lilikuwa linanyima amani kwenye mapenzi yangu kama uchawi. Yaani nilikuwa siishi na amani na mpenzi wangu kwa sababu ya ushirikina.
Nimeenda kombo, limedondokea kwa kinyamba zongo, giza
Nakushukuru sana mganga.
Nimeutoa uchawi hadi uliorisishwa na mababu zako na mabibi zako.
linanitandia totolo, mchana saa nne kasorobo, hadharani unanitokea, haya mapenzi unanionea, mwenzenu mi nimeangukia kubaya, kile
Sasa hivi kwenye mwili wako ni baridi barafu, amani tu, hawezi akakusumbua mtu. Na ukirudia uchawi utakufa. Alapi mwanga, utakufa wewe.
Siwezi tena kurudia.
kifu kimegeuka mtu, mara panya buku mara chatu, wakanitokea mara tatu, usiku nikilala waninyonga mie.
Mimi ndo mganga Mwakatobe. Dawa zangu zinakaa kwenye friji za baridi na zingine nafunga kwenye foili ya moto.
La mchawi, penzi la mchawi, penzi la mchawi linaniweka matatani, penzi la mchawi, penzi la mchawi, penzi
Ngoja ndugu zako waje wakuchukue. Sasa hivi wewe ni mzima, unajimwaya mwaya, upo nyonyo, unajimwaya mwaya tu kwa raha zako.
Nakushukuru sana mganga, maana yaani kwa nateseka kweli na hii hali.
la mchawi linaniweka matatani.
Kazi ndogo sana hii jamani. Nimeimaliza. Majini yote nimeyatoa.
Mganga, sisi tunakushukuru sana, maana mgonjwa wetu sana anaendelea vizuri. Tunakushukuru sana.
Usijali, hapa ndo kwa mganga Mwakatobe. Yametoka yote. Huyu mweupe kabisa, baridi barafu.
Mganga, mimi nakushukuru sana kwa sababu mara kwanza tumemleta mgonjwa wetu hakuwa katika hali hii, lakini sasa hivi naona anaendelea vizuri.
Mshukuru Mwenyezi Mungu aliye juu. Sisi tumepewa karama ya kusaidia. Nimemsaidia kapona. Amepona sasa hivi mweupe kabisa. Upo nyonyo. Huyu hana tatizo lolote.
Mganga, sisi tunakushukuru sana.
Sawa.
Ila kuna vita vikubwa naviona.
Mganga, unamaanisha nini kusema vita?
Kuna vita vikali. Kuna kidudu mtu kinamsaka, kinamtafuta kimuue. Tukiendelea kumwacha huyo kidudu mtu atakufa huyu.
Mganga, unatusaidiaje sasa?
Ngoja nikivute kije kidudu mtu. Hamna kinachoshindikana. Nakivuta.
Mganga, lakini huyo ni mtu mkubwa kwangu.
Kelele!
Ataniua.
Kengewe. Hapa ndo kwa mganga Mwakatobe. Nitapambana naye na hawezi kufanya lolote. Sawa. Nimejipanga kwa vita. Ewe mkorofi, mpenda fujo na vita, jitokeze unayetaka kupambana na binti huyu. Leo ndo mwisho wako, jitokeze.
Mganga, nini tena?
Msimuogope huyu, mchumba tu, ana lolote hapo. Nimemuua nguvu zote.
Mganga, huyu ndo panyarodi?
Hapana, huyu ana majini kama yote. Ana jini mpaka panyarodi alimtupia huyu binti, lakini kwangu mweupe tu.
Mganga, lakini mjomba wangu huyu.
Kelele wewe, mjomba wako nini? Unataka kurudi kwenye uwanga? Utakufa ng'ombe wa mayai wewe. Acha ni mwazibu huyu. Wewe kuanzia leo utakuwa mzukule wangu. Hiyo ni adhabu yako ndogo tu. Utakuwa kazi yako wewe ni kupika dawa na kuogesha wagonjwa na kunisaidia kazi ndogo ndogo za shambani. Ndondocha. Ndondo. Nalifanya ndondo kapu. Ndondo. Ndondocha hilo.
Tayari kashuka ndondocha?
Alishakuwa ndondocha. Nyie nendeni, kila kitu kiko sawa. Huyu nikimwacha atawaharibia kijiji kizima.
Mganga, nakushukuru sana. Umetusaidia kijiji chetu pia umekisaidia.
Sawa, nendeni.
Mganga, sisi tunashukuru mganga.
Sawa.
Mganga, nipite wapi?
Pita, usiogope, pita. Ukiniruka unageuzwa ngedere. Pita. Wewe ni ndondocha tena mzukule, na nakupa kazi ufanye mara moja, sawa sawa. Kuna kazi ya kupalamiwa, inabidi ukapalemiwa na kupeleka shambani, unaenda kupalamiwa, sawa.
Mwenzenu mimi nimeangukia kubaya, kile kifo kimegeuka mtu, mara panya buku mara chatu, ukanitokea mara tatu, usiku nikilala waninyonga mie. Penzi la mchawi, penzi la mchawi, penzi la mchawi inaniweka matatani. Penzi la mchawi, penzi la mchawi, penzi la mchawi inaniweka matatani.